Yes, karibu Dino Television, karibu Mshale wa Saa. Napenda kukutakia heri ya mwaka mpya kwa wewe ambaye hatujakutana mwaka huu. Lakini pia napenda kukushukuru wewe ambaye umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Dino Television. Lakini kama bado hujasubscribe, hujachelewa, nikukumbushe tu kugusa kitufe chekundu hapo chini ya video yako ili wa kwanza kupata update stories zote kutoka hapa Bongo Tanzania, East Africa na duniani kwa ujumla. Leo katika Mshale wa Saa tunajifunza zaidi. Leo Mshale wa Saa iko kitofauti zaidi. Leo tunaenda kujifunza mambo yaliyotufanya tusifanikiwe mwaka 2021 ambayo mwaka 2022 tunapaswa kuyasahau kabisa ili tufanikiwe. Tuende kuanza swala letu. Unajua tumekuwa tukitamani kufanikiwa ili kuja kuwakomoa watu wengine ambao hawajafanikiwa au kulipa kisasi kwa waliofanikiwa kabla yetu. Utasikia mtu anasema, yani wewe subiri tu nikipata gari, yani watanikoma mtaani. Tunashindwa kufanikiwa kwa sababu ya uoga wa kuthubutu. Mara nyingi tuna nafasi na uwezo wa kufanikiwa, lakini kutokana na kukosa nguvu ya kuthubutu, tunajikuta tunabaki kama tulivyo. Tunashindwa kufanikiwa walau kwa kiwango cha wastani kwa sababu tumekuwa na tamaa ya kufanya mambo makubwa ambayo yapo juu ya uwezo wetu. Unakuta mtu unataka kufanya production ya juice kama Bakhresa wakati hujawahi hata kuuza maji ya kandolo mtaani kwako. Hatuhitaji kubadili mfumo wa maisha yetu. Tunaishi kimazoea sana. Sio kwamba hatuwezi kufanikiwa, lakini mazoea yetu mara nyingi sana yanazuia kufanikiwa kwetu. Utasikia mimi sijazoea kutembea bila hela bwana, au nimezoea wateja wangu wanakuja dukani saa 4, kwa hiyo asubuhi sana huwa sifungui duka langu. Tumepoteza hofu ya Mungu jamani. Muda mwingi tunatenda dhambi za waziwazi na za makusudi. Tunajali sana mambo yetu, hatuna muda binafsi wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu mpaka tukumbwe na matatizo au tushawishiwe na watu wengine, hususan viongozi wa dini. Tumekuwa tukitafuta kuonekana tumefanikiwa badala ya kutafuta kufanikiwa. Tumekuwa wapangaji wa mipango na sio watekelezaji wa malengo. Wengi wetu tunashindwa kutekeleza walau lengo moja kwa sababu tunapoteza muda mwingi kupanga mambo mengi na tunakosa muda wa kuyafanyia kazi. Tumekuwa mawakili wabaya wa muda. Mara nyingi hatufanikiwi kwa sababu tunashindwa kufanya mambo kwa wakati sahihi. Yapo mambo ambayo ukishindwa kuyafanya leo, basi hutakaa kuyafanya tena maishani mwako. Tumekuwa watu wa kutamani kupata badala ya kutamani kutafuta ili kupata. Tumekuwa tukitumia kauli ya nita. Hata kama tuna uwezo wa kufanya jambo kwa wakati husika, utasikia yani kuanzia mwezi ujao nitaanza kuweka akiba. Tunashindwa kufanikiwa kwa sababu ya kuangalia watu watatuonaje. Watu wengine tuna fursa za kufanya mambo mengi, lakini tunashindwa kwa sababu ya kuogopa watu wengine. Tunatamani kufanikiwa peke yetu. Tumezidi kunung'unika na kutoa lawama. Tunapenda kusaidiwa, lakini hatupendi kusaidia. Lakini pia tunakata tamaa mapema. Unakuta mtu kaanzisha biashara leo, amejiwekea malengo labda ndani ya miezi 6 atakuwa kashafika mahali fulani pakubwa sana. Lakini ile miezi 6 ikifika, kabla hajafika malengo yake, anakata tamaa kabisa, anaamua kufunga biashara yake. Huu ndo mwisho wa makala yetu ya leo. Makala yetu ilikuwa ni ya kujifunza zaidi. Na kukumbusha, ukizingatia haya mambo ambayo tumejifunza leo, yatakusaidia sana katika mwaka huu mpya wa 2022. Na mwaka ndo kwanza unaanza, tarehe za mwanzo kabisa. Ukiyazingatia haya yataweza kukufaa katika maisha yako ya mwaka huu unaoanza na miaka mingine ijayo. Nikukumbushe kuendelea kusubscribe, kulike, kucomment katika YouTube account yetu, lakini pia ukishare itakuwa poa zaidi. Karibu Dino Television,